Ya kwanza niwashukuru waandishi wa habari ambao wamenitembelea ofisini kwangu wakiongozwa na Gift Macha. Ni jambo kubwa kukutana na vijana ambao unaona uzalendo wao hauna mashaka, wamekuwa mstari mbele wakati wote, sio wakati huu kusapoti timu ya taifa na timu zetu zinapocheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu ni jambo kubwa na ndio maana nimewakaribisha ofisini hapa. Tunajadiliana mambo mengi ya usio mpira miguu, lakini hususani jambo kubwa ambalo linatukabili mbele yetu la mechi ya CHAN dhidi ya Kenya ambayo tutacheza Nairobi siku ya tarehe 4. Baada ya matokeo ya sare ya bila kufungana nyumbani, bado kuna nafasi kubwa na tunapongeza vijana hao kwa kazi kubwa walioifanya kwenye mechi ya kwanza ambapo walihamasisha Watanzania kuja uwanjani, uwanja kujaa, lakini kwa maana ya watu waliofika uwanjani walikuwa ni watu wa kutosha na waliwapa vijana wetu support kubwa, pamoja na kwamba tulitarajia tupate ushindi, lakini ndio mpira wa miguu ulivyo. Tulitengeneza nafasi nyingi ambazo mwisho wa siku vijana hawakuzitumia, na ndio mpira kwa naamini mwalimu atalifanyia kazi. Sasa kwa maana ya ujio wa vijana hawa na mechi yetu inayokuja huko mbele, ambapo kikubwa kama nchi kwanza ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata support kubwa jijini Nairobi. Sisi kama TFF kazi yetu ni kutengeneza logistics za timu na kuhakikisha kwamba inakuwa salama na kwenye mazingira mazuri kwa ajili ya mechi ya marudiano na affairs nyingine ambazo zinahusu wachezaji na technical bench, ndio wajibu wetu, na tunaamini hadi leo tumeziweka kwenye nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba zinakamilika. Kwa hiyo kinachobaki ni mwalimu yeye na technical staff yake kuhakikisha kwamba wanafanyia marekebisho makosa ambayo yalijitokeza, vile vile kutake advantage kwa makosa ambayo yalionekana dhidi ya Kenya. Kwa hilo ni jambo kubwa. Kwa maana ya waandishi wa habari, ni wenyewe kazi yao kubwa ni kuhamasisha kwanza tupate Watanzania wengi ambao waende Nairobi kusapoti vijana, kwa maana walioko hapa nyumbani, lakini hata wale ambao wanaishi Nairobi na mikoa ambayo ni jirani na Nairobi. Hilo ni jambo kubwa sana, na ndio maana tuko hapa tukipanga mikakati yetu na vijana hapa wakiongozwa na Macha Gift kuonyesha kwamba tunajipangaje kwenda Nairobi, ambacho ni kitu kikubwa, na wanatarajia kuondoka hapa tarehe 1 mwezi Agosti kwa basi la TFF ambapo watapitia Arusha, na wakiwa Arusha wataonana na viongozi wa serikali ya mkoa wakiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ni mpenzi mkubwa wa mpira wa miguu, tunafahamu wote hivyo, pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arumeru ambaye vile vile ni mpenzi mkubwa wa mchezo wa mpira wa miguu akiwa msemaji wa zamani wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo watakutana na wanamichezo wengi wakiongozwa na viongozi hao wakuu pale mkoani wakati wanaelekea Nairobi, ambako watalala Arusha na Nairobi wataondoka tarehe 2 alfajiri kutoka Arusha kwenda Nairobi, na watakuwa ni sehemu ya umati wa Tanzania wataoipokea timu kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege pale Nairobi wa Jomo Kenyatta. Kwa hiyo ni jambo kubwa na vijana wetu waone kwamba wana support kubwa kwa ajili ya timu. Lakini sasa safari vijana wamekuwa wanatumia nguvu zao kuhakikisha wanahamasisha na mambo mengineyo, na safari ni gharama. Kwa hiyo tukasema sisi kama TFF ni muhimu kwamba kuwa support vijana hawa, tuchangie angalau shilingi milioni 2. Tunachangia, tunaamini gharama za safari ni kubwa, ni zaidi ya hapo. Kwa tukasema tutachangia shilingi milioni 2, tutatoa basi la taasisi pamoja na kuweka mafuta ili vijana waweze kwenda huko. Lakini wakiwa Nairobi vijana hao watahitaji kulala, watahitaji angalau kupata chakula na mambo mengine. Kwa hiyo ni wito wangu vile vile wadau wengine ambao ni wapenzi wa mpira wa miguu wahakikishe kwamba na wenyewe wanachangia kwa namna moja au nyingine safari ya vijana wetu wa kutoka kwenye media mbalimbali kwa ajili ya mechi ya Nairobi. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na misafara miwili mikubwa, mmoja ni wa watu wa media, lakini ni mwingine wa Taifa Stars supporter. Kwa hiyo ni muhimu hii misafara miwili basi kila mmoja aguswe na kuhakikisha kwamba anachangia kutoa hamasa kubwa kwa timu ya taifa. Inawezekana wewe usio na nafasi ya kwenda Nairobi, lakini kwa kuchangia maana yake na wewe utakuwa umechangia hamasa ambayo itakuwa Nairobi. Kwa maana ya mechi ya marudiano, na ukiangalia mechi ya kwanza iliyochezwa, tunaamini bado mechi iko wazi, tuna nafasi kubwa ya kusonga mbele na naamini tutasonga mbele, ikizingatia mwalimu alikuwa na timu kwa muda mchache, sasa hivi amepata nafasi ya kuiona timu yake kwenye mechi Na sasa hivi anaendelea kuifanyia kazi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni game ambayo tutakuwa tumeenda tumejiandaa vizuri zaidi kuliko hata game ya kwanza kwa ufinyu wa siku ambazo mwalimu alizipata. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo mimi kama katibu mkuu wa TFF napenda kuasa wadau wakuu wa mchezo wa mpira wa miguu kwamba kwa pamoja kama nchi tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba historia itaandikwa, tukutane Nairobi.